Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii tuna maneno mawili, neno nia na neno la pili hitaji. Neno nia maana yake ni malengo, yani malengo, madhumuni, yani matarajio, kuwa na nia, kunia. Sasa maneno haya nia na hitaji, neno la pili hitaji. Hitaji maana yake ni yale ambayo unaona unayakosa, kwa hiyo unayahitaji. Hitaji, kuna mahitaji ya muhimu na mahitaji ambayo ni muhimu lakini sio ya lazima. Kuna mahitaji ya lazima, kuna mahitaji yasiyokuwa ya lazima. Sasa neno nia, yote maneno haya mawili nia na hitaji, asili yake ni lugha ya Kiarabu. Sasa leo hii tutayaona tu hayo maneno mawili kati ya maneno elfu na elfu yanayotokana na lugha ya Kiarabu, lakini yako katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nia kwa Kiarabu inaandikwa hivi. Kwa hiyo nia, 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 nia. Hitaji inaandikwa hivi. Sasa neno hitaji linatokana na ihtaji, ihtaja, ihtaja, ihtaja. Maana yake hitaji ni kile unacho, ni wazi unachokihitaji, yani ambacho unakikosa, sasa unakihitaji. Hitaja, hitaja. Neno hitaji linatokana na neno la Kiarabu ambalo ni hiteja, hiteja, hi, kwa hi, teja, hiteja. Sasa ili ilete maana halisi katika lugha ya Kiarabu, kwa hiyo itakuwa ni ihtaj, i, ihte, ja, i, te, ja. Kwa hiyo ihtaj, hii inaitwa sukun, unaivuta kwa kuimeza. Ihtaj, mahitaji, ihtaj, ihtaj. Kwa hiyo ihtaj, ihtaja, ihtaj. Hii inavutwa hapo, kuna alifu tumeunganisha hapo. Kwa hiyo ihtaja, ihtaja. Kwa hiyo nia inaandikwa hivi, nia. Tena unataja nia, nia, nia. Kwa Kiarabu ni nia, nia. Kwa hiyo ni nia na madhumuni. Kiswahili tunatumia nia, lakini nia, nia na madhumuni. Kiswahili fasaha. Kama kweli tukiwa waaminifu katika kuchukua maneno haya ya Kiarabu asili yake vizuri, tutatamka nia, sio nia, nia. Kwa sababu nia, nia kwa Kiarabu nia ni hivi, ni, ni, nia, ni, nia, nia. Hii ni ya, hii ni ya, halafu hii ni alif. Halafu ihtaji, ihtaji itakuwa ni i, te, ite, ihtaja, ihtaja, ihtaji. Kwa hiyo Niya, ihtaja, yani hitaji. Asante sana. Mnaweza mkaona maneno mengi yanakopwa kulingana na lugha moja kwenda lugha nyingine. Tutaendelea na vipindi hivi. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, shukrukum kulukum. Asante sana na washukuru nyote. Subscribe, share, comment kwa maneno hayo nia na hitaji tumeona. Asante. Maasalam.